Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu Islam, ikiwa ni klipu yetu ya pili au ya tatu kama sikosei, kutoka baada ya kustop kwa mjengo wetu wa madrasa ya Waislamu wageni, na alhamdulillah jana tukaanza na tutaka kuonyesha ni wapi tulipofikia. Kwa hivyo inshallah, kwa maelezo zaidi nitamwacha al-akh spokesman Abu Lukman aelezee kadhia na kile ambacho kinahitajika kufikia sahihi inshallah, kwamba Waislamu watachangia sehemu aina gani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabati wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi ya hatua ambacho tumepiga na mpaka hapa tulipofika. Kama mnavyofahamu kwamba jengo lilikuwa limestop kufikia hapo madirishani kwa muda mrefu, na walillahi alhamdu, juzi na jana tayari harakati imeanza na mnavyoona tayari tumeshafika sehemu ambayo ni ya kukoroga dari. Na katika sehemu ya kukoroga dari kuna vitu ambavyo vinahitajika tena vingi na vya msingi sana. Na kokoto tuko na kiasi, mawe tuko nayo ambayo ni ya kuendelea katika kujenga, lakini kuna dharura kubwa kabisa ambayo inahitajika sasa hivi. Sasa hivi tunahitaji vyuma, na vyuma ambavyo tunavihitaji katika vyuma vyenyewe, kwa kutengeneza kwa vyuma vyenyewe na kuweza kuinua hiyo dari na kuweza kuikorogea ni takriban vyuma ambavyo tunahitaji mpaka hiyo kazi iweze kutumia tunahitaji takriban 300,000. 300,000 ndizo ambazo tunahitaji, na tukisema tunazihitaji tunamaanisha ni za dharura tena sana. Ndugu zangu, fahamuni kwamba hao ndugu zetu ambao ni wageni katika Uislamu tunawasiliana nao kila siku na wanatuuliza tumefika wapi katika mradi huu, kwa sababu wanahitaji kuja na kuweza kuisoma dini. Wallahi sisi tunasumbuka sana kupitia simu ambazo wanatupigia. Kwa mkiona mpaka tumefikia hapa katika kuweza kujenga, ina maana ni jambo ambalo liko na mahitajio katika jamii. Kwa ndugu zangu, tunahitaji tushirikiane. Vyuma ambavyo vinahitajika tangu tunaanza, kuna mtu ambaye ameweza kununua mpaka chuma kimoja, kuna mtu amenunua vyuma 10, mwingine vyuma 20, mwingine vyuma 30. Lakini sisi wenyewe na nyinyi ambao mnashirikiana sisi ndiye ambao imekuwa ni sababu ya kufika hapa tulipo. Kwa tusiposhirikiana katika hii kazi hakuna sehemu ambako tutaweza kufikia. Kwa hiyo nafikiri mnaona na sura inaonekana kwamba kuna rangi ambayo ni inaonyeshana ina upya na mwanzo ambapo tumeanzia. Hii yote hali tusingeifikia kama sio kushirikiana pamoja na nyinyi. Kila mmoja amejitolea katika mradi huu ambao umeweza kufanyika. Mradi huu ambao umeweza kufanyika mpaka kufikia hapa. Kila kitu ambacho kimefanyika ni ushirikiano. Kama ni vyuma ni ushirikiano, kama ni simenti ni ushirikiano, kama ni mikoko ni ushirikiano, kama ni mbao ni ushirikiano, kama ni simenti ni ushirikiano, kama ni mchanga ni ushirikiano. Yani in short, ndugu zangu katika imani, hii yote ni mali yenu. Ni mali ambayo umeitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama ni nia ya kukamilisha jengo na kazi iweze kufanyika, sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tukifika katika Januari tarehe 1, nia yetu tunataka Januari tarehe 1 ofisi ifunguliwe rasmi hapa. Kokote ambako tutakuwa tumefika, lakini tuwe tuna uhakika hapa kuna milango, kuna madirisha, kushapigwa plasta na ofisi imefunguliwa na kazi ya da'wa hapa ndani ya ofisi iwe imeanza moja kwa moja. Kwa hiyo kama kuna jambo chairman anataka kuongeza, naomba nimpe nafasi aweze kuongeza.
Naam. Mashallah, barakallahu fika. Nikimalizia, tutaki kuchukua muda mrefu, ni kwamba chuma ambazo anazungumzia al-akh, chuma peke yake nafikiri zina takriban hivyo, ndugu zangu, zile chuma zote ni kwa sababu ya kufinika hii sehemu. Unaona tayari hapa sasa hii tumeshamaliza kufunga hizi column. Kesho inshallah zitagongwa, zikorogewe na haya mawe yatajengwa pia inshallah kidogo kidogo. Kwa muda hapa mpaka Ijumaa itakuwa tayari. Tunachohitajia ni kwamba kuweze kugongwa nini? Kugongwa mbao hapa. Kuna mbao zitagongwa ili kuweza kusukwa hiyo dari. Kwa hivyo Waislamu inshallah tunaomba tuweze kuendelea kushirikiana. Alhamdulillah tumeshirikiana kwa mengi hapa tulipofikia kwa sababu ushirikiano wenu na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tunaomba tuzidi kushirikiana.
Namba zetu za simu mnazo, account number mtaziona zimeunganishwa na video hapo. Mnataka kufuatilia hapa, sehemu ni Mtopanga Posta, opposite yake ni Mewa Rehab, nyuma yake ya Mewa Rehab ndio kwenye umjengo. Ukifika hapa inshallah utawaona mjengo, sehemu ndogo sana, lakini kuna mipango mikubwa ambayo itakuwa inafanyika sehemu kama hii. Kwa hivyo biidhnillahi karim, tuendelee kuchangia. Ni 1000, ni 500, ni zaidi ya hizo 150, zote zinafanya kazi nzuri sehemu kama hii, na ndio maana tumefika sehemu kama hii. Shukran wa jazakumullahu khair, khair aljaza. Tuweze kushirikiana sote mkono kwa mkono, moja kwa moja mpaka peponi biidhnillahi alkarim. Jazakumullahu khair.